Sawa. What's up, my people? It's your brother Kim the Prince Mvunde OG kabisa. Eh bana, mimi napenda kukutana na watu ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya hapa kwetu nchini Burundi. Leo bana, nimekutana na Mtima, mnamjua ni mtu maarufu sana hapa nchini na nje ya nchi, so nimebahatika kukutana naye, nataka niongee naye moja mbili tatu, atuelezee tupate kushare naye story moja mbili tatu. Ngoja kwanza tumpokee kwenye mic za Nick Drip Show, safu baadaye ungana nasi tushare stories hapa. Mbona kama umetulia sana?
Si kawaida.
Eh bana Mtima, mimi nataka tuanzie hapa hizi story. Wewe ni comedian ambao unafanya vizuri hapa nchini. Oh, tumeona sana umesafiri, umeenda nje ya nchi. Huwa ni utaalamu gani ambao unautumia ili
Mimi siwezi kusema kama ni utaalamu, ni neema ya Mungu tu.
Neema ya Mungu.
Vinginevyo tulikuwa tumewekea kufanya kazi.
Oh, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya comedian vizuri, ndio tunajua. Mafanikio tutegemee kuwa yanatoka kwenye kazi zako za comedian au kuna njia nyingine pembeni pembeni ambayo tutujui?
Hakuna njia nyingine. Tunatumika sana. Ndio maana tunatumika sana.
Mnapambana. Yes.
Katika maisha ukitumika sana, vitu vinajileta.
Inakuwa vizuri.
Inabidi tutumike.
Comedian wapo wengi hapo Burundi. Ni comedian gani ambao unampenda anafanya kazi vizuri nje na kwenye kundi lako?
Hapa Burundi,
Yeah.
KIGINGI, Ildefonse, Gasore, hao tena wakubali sana.
Yeah. Yeah. Ndio. Oh, za comedian na jumla wasanii wa hapa nyumbani ambao wanaimba na muziki. Kwa nini huwa sana hatuna zile collaborations za kimataifa kwamba tutoke na sisi tufanye mambo makubwa kimataifa mengine na sisi tutambulike kimataifa zaidi? Huwa wewe kwa mtazamo wako unafikiria ni kitu gani kinasababisha tunafeli kwa kiasi chote hicho?
Mimi sijui kusema hivyo. Mtu kufanya collab ni vitu anapenda mwenyewe.
Yeah.
So unaona kama huyu Gasore ameshatoka nje kufanya collab wakina Kanyombya,
Ndio. Ndio.
na sisi tuko tunajiandaa mamida mwezi ujao ama mwaka ujao tunaweza tukasafiri kidogo, lakini tunapaswa kwenda polepole katika maisha.
Ndio. Ndio, ndio. Of course.
Tunajua.
Yeah, kwa hiyo unamaanisha kwamba maisha ni step by step.
Yes.
Lakini kuna vitu vingine huwa havieleweki. Umeona? Kwa mfano tukijaribu kuangalia katika hizi kazi za comedian, wengi huwa hawachukuli serious. Unaweza kuambia nini watu kama hao ambao kazi ya comedian hawaichukuli serious kama kazi kwa ujumla?
Muda huyu nimeshaona kuna mabadiliko tena mengi hapa Bujumbura kwetu.
Ndio. Ndio, ndio.
Hivi watu wanashobokea comedy, wameshaipenda.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu wameshaona watu wanafanya comedy,
Yeah.
inawapa hela tena panakuwa mabadiliko.
Yeah.
Ndio maana hivi mambo fresh.
Kwa tuseme waendelee kutusupport watu ambao wanafanya comedians na watu ambao wanafuatilia comedians, so wa support kwa sababu wanafanya vizuri. Na by the way, sio rahisi kumwona mtu amefanikiwa katika njia kama hizi, lakini mtu kama wewe umefanya na umefanikiwa na mafanikio makubwa kupitia hizi kazi zako.